Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ay ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya ya 183 katika Suratul Baqara inatuelezea amri ya ibada ya funga. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ibada hii ameifaradhisha kwetu kama alivyoifaradhisha kwa umma zilizopita. Ibada hii imewekwa katika siku maalum na mwezi maalum. Aya iliyofuata ya 184, mwanzo Mwenyezi Mungu anasema ayyama ma'dudat, ni siku chache, maana yake siku maalum. Hili linatufunza umuhimu wa wakati na namna ya kutumia wakati vizuri, kwa sababu wakati ndio rasilimali pekee ambayo sote tunaitumia kwa pamoja, haitofautishi kati ya mzima na mgonjwa, lakini kila mmoja anayo rasilimali hii ya wakati. Rasilimali hii ambayo ndiyo muhimu na kubwa sana, hakuna chenye thamani kwa mwanadamu zaidi ya wakati. Moja ya maajabu yake, hakuna anayejua inaisha lini isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ambavyo pia muda wake ukifika, wakati umeisha, hakuna kucheleweshwa saa, hakuna kutangulizwa wala kucheleweshwa. Muda ukifika, wakati umekwisha, umekwisha. Kwa ajili hiyo ni muhimu sana tunapoingia katika mfungo wa mwezi wa Ramadhani, siku chache kutoka sasa, tutambue kuwa ni ayyama maadudat, ni siku chache zenye fadhila nyingi. Tuzitumie siku hizo vizuri, tusiharibu wakati huo, kwa sababu ukienda haurudi tena. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa Ramadhani ikikaribia, anawaambia masahaba, na ndio tunaambiwa na sisi juu ya namna nzuri ya kutumia wakati huu, tusiuharibu, tusiutumie katika visivyofaa. Alikuwa anawaambia atakum Ramadhan, umekujieni mwezi wa Ramadhani, shahrun mubarakun, mwezi ulio na baraka. Faradha Allahu azza wa jalla alaykum siyamahu, Mwenyezi Mungu amefaradhisha kwenu funga ya mwezi wa Ramadhani. Tuftahu fihi abwabu sama, kwenye mwezi huu milango ya mbingu hufunguliwa, milango ya pepo hufunguliwa, hufungwa milango ya moto, mashaitani hufungwa. Ndani ya mwezi huu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fihi lailatun khairun min alfi shahrin, ndani yake kuna usiku ambao ni bora kuliko miezi 1000. Kuonyesha utukufu wa kipindi hiki, wa siku hizi, wa mwezi huu wa Ramadhani. Kwa hiyo kila mmoja wetu ajipange kutumia vizuri wakati huu ili kupata fadhila zake na si vinginevyo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, man sama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yoyote yule kati yenu akifunga Ramadhani kwa kuamini kwamba ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu na kutaraji malipo kutoka kwake, husamehewa madhambi yake yaliyopita. Yote kuonyesha fadhila na utukufu wa mwezi wa Ramadhani. Tuwekeze vizuri katika siku hizi, tusiwekeze katika namna ambayo haitotupa faida. Imepokewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, as-salawatul khams, swala tano, waljumuatu ila aljumua, na Ijumaa moja mpaka Ijumaa nyingine zinapokutana, wa ramadhanun ila ramadhana, na Ramadhani moja mpaka nyingine zinapokutana, mukaffiratu ma bainahunna idha ijtanaba alkabair.
Inakuwa ni kafara ya kufuta yale makosa aliyoyafanya mtu hapa katikati, akijiepusha na madhambi makubwa. Hivyo basi tutumie vizuri, tuinvesti wakati wetu wa Ramadhani kwa kufanya kheri, tutengeneze mipango ya kufanya kheri. Kila mmoja awe anao mpango wa mwezi wa Ramadhani huu atautumiaje katika kheri. Imepokewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatahadharisha kwa amesema, raghima anfu rajulin, amepata hasara, amedhalilika, ameangamia mtu ambaye dakhala alaihi Ramadhan, Ramadhani imeingia, thumma nsalakha, kisha ikaondoka, kabla an yughfar lah, kabla hajasamehewa madhambi yake, amepata hasara huyu. Akisisitiza namna nzuri ya kutumia mwezi wa Ramadhani katika kheri, ili Ramadhani ikiondoka tuwe tumesamehewa madhambi yetu. Ramadhani ikiondoka iwe imetubadilisha tabia. Kama kabla ya Ramadhani ulikuwa wewe unashughulika na zinaa, sasa Ramadhani ikiondoka uwe wewe unawakataza wengine hilo. Kama kabla ya Ramadhani ulikuwa wewe unashughulika na dhulma, baada ya Ramadhani iwe wewe unazuia wengine kufanya hivyo. Ili mradi Ramadhani iwe imetubadilisha kisawa sawa kuwa watu wema wanaoishi katika ulimwengu kwa namna ile ile nzuri anaoipenda Mwenyezi Mungu na kuiridhia. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtaduna jalla jalaluhu fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imepokewa kwa sahaba Abdullah bin Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee wote wawili. Anahadithia wakati wa ukhalifa wa Saidina Umar radhiyallahu anhu, yeye alikuwa kijana na Saidina Umar alikuwa na utaratibu kama ana bunge lake au baraza lake la mawaziri, lakini watu wazima walioshiriki vita vya Badri. Ikawa anamuingiza Abdullah bin Abbas kwenye kikao kile. Anahadithia, anasema mmoja katika wazee wale akiitwa Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu, lile jambo hakulipenda, akafika kusema, lima yadkhulu hadha ma'ana walana abna'un mithlu, vipi Saidina Umar anamuingiza huyu kijana na sisi wakati sisi tuna watoto kama huyu? Kwa nini huyu mtoto kijana tu anamuingiza kukaa na sisi? Akajibu Saidina Umar, innahu man haithu alimtu, huyu anatoka kwenye nyumba mnayoijua ya utume, lakini nyumba ambayo ndiyo asli ya elimu. Kwa anamuingiza pale kwa sababu ya akili yake kubwa na maarifa yake, si kwa sababu ya udogo wake. Lakini anasema Abdullah bin Abbas, siku moja Saidina Umar akaniita, akaniingiza nikae na wale wazee, na mimi sikuona sababu ya kuniita siku ile, isipokuwa niliona anataka kuwaonesha tu kitu fulani. Kwa hivyo alivyoniita akawauliza, ma taquluna fi qawli llahi ta'ala, nini maoni yenu kwenye maneno ya Mwenyezi Mungu kwenye sura Idha Jaa Nasrullahi wal Fathu? Nyinyi maoni yenu nini? Mnadhani maana yake nini sura hii kuteremshwa? Wazee wale wakagawika makundi mawili. Kuna kundi likasema tumeamrishwa kumshukuru Mungu na kumwomba msamaha pale akitupa ushindi na kutunusuru. Kundi jingine likanyamaza kimya, halikusema kitu.
Kisha Sayyidina Umar akamgeukia Ibn Abbas akamuuliza, akadhalika taqulu ya Ibn Abbas, na wewe Ibn Abbas unasema kama hivi? Anasema nikasema hapana. Akamuuliza, wewe unasemaje? Akasema, mimi sura hii ilipoteremka, maana yake ninavyoelewa ilikuwa ni ajalu Rasulillah, ilikuwa inampa habari Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kazi yake itamalizika, itakuwa imekwisha na sasa karibu ataondoka ulimwenguni. Inampa ishara ambayo Mwenyezi Mungu amemjulisha. Sayyidina Umar anasema na mimi nilifikiri hivyo hivyo, na imepokewa ilipoteremka sura hii, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anasema maneno haya kwa wingi, tena kila baada ya sala, subhanaka Allahumma wa bihamdik, umetakasika e Mola wetu kwa sifa zako, astaghfiruka wa atubu ilaik, na kuomba msamaha na ninatubu kwako. Wanazuoni wanatuambia kana ya'malu ma umira bihi fil Qur'an, alikuwa anafanyia kazi yale ambayo Mungu amemwamrisha kuwa idha jaa nasrullahi, itakapokuja nusra ya Mwenyezi Mungu, walfathu, na ushindi wa Makka, ndo anaambiwa muda wako wa kukaa ulimwenguni utakuwa umekwisha. Kwa hiyo kinachofuata sasa, kwa kuwa kazi yako imekwisha, fasabbih bihamdi rabbik, litakase jina la Mola wako kwa sifa zake, wastaghfirhu, na umuombe Mungu msamaha, innahu kana tawwaba, kwa sababu yeye ni mwingi wa kukubali toba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akadumu na maneno haya, akadumu na utakaso huu na kumuomba Mungu hivi mpaka alivyoondoka duniani. Ikiwa yeye ambaye hana dhambi aliambiwa wastaghfirhu, aombe na msamaha, na akafanya hivyo, mwisho wa uhai wake ndicho alichoambiwa afanye. Vipi mimi na wewe tunatumiaje wakati wetu? Na wakati huu akaueleza vizuri Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema a'dhara Allahu ila mri'in, Mwenyezi Mungu amemuondoshea udhuru, yani hana udhuru wowote mtu balagha sitina, ambaye kafikisha miaka, anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hana udhuru wowote mtu ambaye akhara ajalahu, Mwenyezi Mungu amemchelewesha, hakumuondosha duniani hata balagha sitina sanatan, mpaka akafikisha miaka 60, alafu ikawa kwenye umri huu hakuutumia kufanya kheri, hakuutumia kufanya ibada, hashughuliki na mambo ya kheri, huyu hana udhuru tena, hana excuse yoyote, atakuwa ni mtu wa kuadhibiwa. Lakini wanazuoni wakatufasiria maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema awalam nuammirkum, Mwenyezi Mungu anatuambia hivi, sikukupeni muda wa kutosha kuishi hapa ulimwenguni? Wapo waliosema muda huu ni miaka 18, wapo waliosema muda huu ni miaka 40, wapo waliosema muda huu ni miaka 60. Ili mradi maana ya jumla, muda wowote uliopewa hapa ulimwenguni ambao unajitambua, unajielewa, angalia uliozaliwa nao, uliokuwa nao, ambao wao hawakufika hapo ulipofika wewe. Kwa kuwa wewe umepewa na bado upo, hiyo ni hoja juu yako siku ya Kiyama. Miaka hiyo 18, iwe 40, iwe 60, uliopewa uliitumiaje? Na ndio hivyo hivyo tunazungumzia Ramadhani inakuja. Mwenyezi Mungu atupe uhai, atuwezeshe tuingie ndani ya Ramadhani. Itakuwa ni hoja juu yetu siku ya Kiyama dhidi yetu, tulitumiaje? Kwa hiyo ni muhimu sana kuinvest kwenye wakati ambao Mungu ametupa huo huo. Kuna hakika kama kesho utafika. Kwa hiyo muda uliopewa utumie vizuri katika kheri. Na tunaambiwa watu wa Madina wao walikuwa na utaratibu, idha balagha 40 sanatan, mtu akifikisha miaka 40, tafarragha lilibada, anatumia muda wake mwingi katika ibada, hapotezi tena. Sisi tuchukue mazingatio haya. Ramadhani inaingia, muda huu tumepewa, tupo. Wapo tuliokuwa nao mashuleni wamekufa, Wapo tuliozaliwa nao hawakupata umri ulioupata wewe. Si kwa sababu una jambo maalum. Tumia muda huo Mungu aliokupa, utumie katika kheri, ili ukiondoka usije kujutia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata aliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika walio wema, na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, بقية العشر بشيرا بالجنة وعن أزواج نبيك وعمي وسبطيه ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم،